Mdogo wangu, leo ni siku ya furaha sana kwako na kwetu. Mjukuu wangu mpata mume, nachokuambia, nachokufunza, yaani uyazingatie.
Tulia tuishi, tulia tuishi, tulia tuishi, tulia.
Cha muhimu, ndoa sio mzigo na ndoa sio nyepesi. Yaani ukizingatia, mbona ni ndoa nyepesi sana. La kwanza, uende ukazingatie mumeo, ukafuate masharti anachotaka mumeo, ndio ukifuatishe. Aikwambia nataka hiki fanya. Aikwambia nenda kwa bibi yako usiende, nyama pengo usiende, kaa. Sio tena bibi yangu sijamuona, sijui nini. Ndoa haitaki hivi. Naelewa? Aikwambia hiki fanya, hiki usifanye. Alafu lazima umzingatie mume wako katika mavazi yake, katika chakula chake, katika maongezi yake. Sio uko wewe na mume wako, kaja shoga yako huko, wewe wewe, wewe unaacha maongezi na mume wako, unaenda kwa shoga yako. Hiyo haifai. Nasikia shoga yangu? Ninachokwambia ni ukazingatie kumtii mume wako. Mume wako awe msafi, mume wako ale ashibe na upike, sio uchemshe. Maana kuna kupika na kuchemsha. Sio uko juu juu. Umechukua mimaji juu shu. Mume anaweka tonge kwenye ugali kama anavua samaki. Hiyo haiwezekani. Wewe mtoto wa kike, kaa, upike, uvitumie vitu vya kupika. Ninachokwambia kupika sio labda nyama, samaki, sijui kuku, hata akileta dagaa, hata akileta bamia na majani ya kunde, lakini unayapika, mtu anakula analizika. Mdogo wangu, unasikia? Chwala chwala mimi siitaki. Bibi yako mimi nimezeeka kwenye ndoa, unanielewa? Cha pili, shoga yangu, mashoga. Yaani mashoga sumu kwenye ndoa. Mashoga sumu kwenye ndoa. Atakuja shoga na kuchekelea mpaka hapa. Kumbe mbea mnafiki. Kwanza nakuangalia unavaa nini, pili anakuangalia unakula nini, tatu anakuangalia mnaelewana vipi na mume wako. Hivyo vitu vyote akishavipata, akiona vyote viko sahihi, ushoga unabadilika. Anahamia kwa shemeji, shemeji, shemeji umerudi, shemeji hivi, mnafiki. Siku mbili ya tatu anakuchukulia. Angalia sana mashoga. Mashoga usipende kuwaeleza siri zako shoga yangu.
Ndiyo Bi Magati, naomba unisikilize mwanangu. Ipo hivi, ndoa kuna mtu kakulazimisha? Si mmekutana nyinyi wenyewe mmekubaliana? Halafu yule baba nasikia na mke wa pili. Sasa usije ukafika kule wewe ndo ukajiona wewe vizuri kuliko watu wote. Baada ya kuwa mke wa pili ukaenda kujigeuza ukawa mke wa kwanza. Hiyo haipo. Ukazingatie masharti ya mmeo. Kwanza usafi, sio kwenye vyombo wala chakula, kitandani. Sio unakurupuka tu asubuhi kurupu kitanda chako kichafu. Mwiko, mtoto wa kike unaponyanyua mguu unatoka nje, kitanda chako kiwe safi. Na usafi wa mumeo, sio kumfulia nguo, pia na mwili wake. Sijui umenielewa? Na Yesu umenielewa, mengine utajiongeza wewe mwenyewe kichwani, tayari ni mkubwa mzima. Halafu ukamfichie siri mumeo. Sijui unanielewa? Ukamfichie siri mumeo. Kuna kupata, kuna kukosa. Sio siku ukakosa tena unatoka nje, leo mume wangu ukakosa, marufuku. Una vimkaa vyako viwili pale, unawasha jiko. Chukua sefu yako, bandika jikoni, unaiacha inapata moto. Unachukua maji chwa, majirani huko nje, kumbe wanapika. Tayari umemfichia siri nani? Mumeo. Uende ukatulie, na ndio umetaka mwenyewe. Hakuna mtu aliyokusukumiza wala.
Japo sitojutia, nilikupenda kwa moyo, wewe tukavumilia, waitesa yangu roho, japo sitojutia. Roho sakunitumia, japo chozi latiririka, moyo nimekuridhia, daima sitojutia. Kwako mi dhaifu kwa wema, huba lako sijiwezi, mapenzi mzigo jamaa, kutua ndo siwezi. Mola anashuhudia, maombi tanijibia, haki yangu nasubiria, nuru ya pendo niangazia. Ewe mpenzi wangu tulia, moyo umekuchagua, tulia tuishi, tulia, wendo wangu maridhia. Ah, la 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 la.
Mume wangu, gari imeshafika. Mume wangu, nakupenda sana bachi wangu. Haya, twende.
Mwinyi!
Hatuna muda na Mwinyi. Oya, Mwinyi. Muda mwanangu, muda huo. Wewe Mwinyi. Mwinyi. Subira. Ustazi, Subira huyu alikuwa zamani ndo anavuta heri ndugu yangu. Ila Subira miaka 2000 anavuta bangi kinoma mwanangu. Yaani asikia hata kidogo. Mwenyewe muda ndugu yangu, hatuna muda. Ustazi, kuna msiba tena wapi ndugu yangu? Ah, kwanza ndugu yangu. Mwenyewe muda kaka, twenzetu baba. Eh? Leo ni mambo hivi. Hapa. Hapa kaka. Hapa. Eh? Ah, mwenyewe. Twende bana ndugu yangu. Ah, shemeji huyo. Ah. Kwa madoido mwenyewe. Twende ndugu yangu. Taratibu basi. Wewe unajua tena. Ah. Eh. Mambo ndo hayo kaka. Mwenyewe. Haya yao yamekuwa hayo. Bwana harusi huyo.
Mwite jina Bachu bin Mshirazi.
Bwana Bachu bin Mshirazi,
Rebecca. Sema nimekuozesha
nimekuozesha binti yangu Mariam
binti yangu Mariam binti
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'alna fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'alna fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mnampa mikono.
Tumpe mkono.
Niache bwana, si wenyewe tunajuana vipi?
Kweli inawezekana mkamnajua, lakini dini haitambui mambo haya bwana. Acha bwana.
Lakini leo ni siku ya furaha, kila mtu ana njia yake ya kufurahia bwana.
Huu sio muda wa utani sasa.
Mnaleta utani tena hapa?
Haya ni mambo ya dini bwana. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma za ziada mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Islam, tumefanya jambo moja adhim sana. Hili ni jambo ni kubwa sana. Huyu bwana kuanzia sasa hivi amekamilisha nusu ya dini yake, na Mtume anasema ayo yaliyobakia ndiyo yatakuwa kumalizia dini yake, lakini hii tendo la kuoa ni nusu ya dini yake. Sasa kuna kitu kidogo nataka niongee. Unajua hivi vitu ni vitu vikubwa, lakini kwa asilimia kubwa sisi tumekuwa tunavichukulia vitu vya kawaida kawaida sana, na ndio maana kuna matukio ya design haya yanatokea kama hili alilokuwa analifanya huyu bwana. Vitu vya kiutani utani katika masala ya uhalisia havifai, hasa vinavyoendana na masala ya kidini havifai. Tuweke utani pembeni, tuangalie kwanza dini inasema nini katika hilo jambo, hususan jambo kama hili la ndoa. Kuna vitu vingi sana watu wanakosea, kama hili alilofanya huyu bwana, na kuna vitu vinafanyika baada ya hapa. Utasikia baada ya hapa watu wanatoka, tunataka mke wetu sijui nini, watu wote wanaenda kujazana ndani. Hivi vitu haviwezekani na havipo kabisa kisheria. Tumefahamiana?
Ndio.
Anayetakiwa kwenda ndani ni bwana harusi peke yake, kwa sababu kule kuna masala ya kufanya, kuna kumwombea dua mkewe. Hayo ni mambo ya chumbani. Kuna kuswali rakaa mbili, kuna kunyoshana maziwa. Sasa watu wakienda kule wamevamia, tunataka mke wetu, kana kwamba watu wote wameoa wakati aliyeoa mtu mmoja. Hii sio sahihi.
Sawa sawa.
Tumefahamiana? Nataraji kuona akitoka bwana harusi peke yake kwenda chumbani. Nadhani tumeelewana. Leo ni siku yake huyu bwana, aachiwe uhuru aweze kufanya anayotaka kufanya kuanzia sasa, kwa sababu ndiyo mkewe. Alikuwa analelewa na wazazi. Sasa kuanzia sasa hivi majukumu yote ya mzazi yamehamia kwa mume.
Sawa sawa.
Kama alikuwa kuna moja mbili tatu wanafanya kwa mzazi, mzazi anawajibika, lakini sasa unawajibika wewe bwana harusi kuanzia sasa. Nadhani umenifahamu. Na hili naomba niliweke wazi jamani. Utaratibu tuwe tunaubadilisha sasa, kwa maana bado tumekuwa tunafanya vitu vya mazoea mazoea sana. Tuachane na mazoea, turudi katika misingi ya dini. Nadhani nimefahamika, nisiwe na mengi ya kuongea kwa sababu leo ni siku ya furaha. Watu wanasema siku ya furaha usiongee sana, utaharibu. Kwa haya machache niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndani ukamwone mke wako.
Nimetengeneza fikira ulimwengu mzuri namna hii, kumbe dunia ni zulia na kanyagwa maumivu siyasikii. Tulia, tulia, tulia mume tuishi, acha kutangatanga vizuri haviishi. Mchele ni ule ule, tofauti ni mapishi. Tulia, tulia, tulia mume